Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nilikuja Shinyanga hapa siku nyingi, toka siku zile kuna watu wengine wamezaliwa na wao na watoto, siku nyingi ile, miaka zaidi ya 20. Kwa hiyo watoto wamezaliwa na wao wana watoto wao, tuseme alhamdulillah. Watukufu wa Islam, taarifu ni bora zaidi, yani kutoa taarifa. Kutoa taarifa ni uzuri, kama mlivyomsikia hapa shekhe kabla ya kunikaribisha alisema tumekuja watu watano, na ni kweli. Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakri bin Zuberi bin Ali, Sheikh Abubakri bin Zubair, huyu ndo mufti wa Tanzania, na yeye akaamua kuchagua watu hao watano watakaokuja mikoa 7 au 8 kuwafikishia Waislamu mabadiliko ya mwaka huu ya programu ya hija. Yaani kuna mabadiliko. Zamani tulizoea hata mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa mfungo mosi, mwezi wa mfungo pili, mtu anakwenda tu na pesa zake anajiandikisha tayari anapelekwa Maka. Lakini sasa hivi kuna limit. Ikifika mwezi 15 Shaabani, kama hujajiandikisha huendi Sheikh, labda mwakani. Sasa mtu wakati mwingine anakuwa na hamu ya kwenda mwaka huu. Hilo ndio lengo, na kutoa fadhila za hija ili watu wahamasike waende, kwa sababu watu uwezo wanao, lakini hawajijui au hawajui. Wengine wametiwa hofu kama wanavyotiwa hofu watu katika vitu vingine, katika ibada zingine. Mtu anatiwa hofu katika kuoa, anakaa na mke mmoja tu mpaka anaingia kaburini. Wao wanasema kuoa kunataka uwezo, yaani huo uwezo wanavyoukuza utadhani ni utajiri. Mabwana, uwezo unaokusudiwa pale sio utajiri, ndugu zangu, uwezo wa kawaida tu. Yaani ukitaka kumiliki wake wawili, watatu mpaka wanne, uhakikishe mambo matatu. Kwanza, istitaa, ndo uwezo, uwe na uwezo. Uwezo wenyewe kujua tu wake zako wawili watalala wapi, watakula nini, na wakiumwa watatibiwaje, watalala wapi, watakula nini, watavaa nini, na wakiumwa vipi watatibiwa. Huo ndo unaitwa uwezo, ndugu zangu.
Na huo si utajiri, mtu yeyote anaweza, maadamu afya yake nzuri na nguvu anazo. La pili, sihatul jasadi, uwe na afya mwilini, ndio unaruhusiwa kuoa wake zaidi ya mmoja. Uwe na afya very strong, hapana kufanya mchezo. Wewe afya mgogoro, unaoa wake wawili, watu watakusaidia. Hawakusaidii kitu kingine, watakusaidia kumbeba, kumpeleka hospitali ya kiume. Hatari sana. Ana wewe mwenyewe mmiliki huna nguvu ya kubeba kupeleka hospitali. Inatakiwa uwe na nguvu, akiumwa umbebe umpeleke hospitali. Sasa afadhali nyie wenzangu mnaopenda wale mbamba, mimi sipendi wale. Sasa hapo ndo kazi. Mimi napenda mwenye kilo 200 au kilo 150 na kabisa, tutajua namna ya kubeba. Tutatafuta bajaji au zile pikipiki kubwa. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, watu wametishwa sana siku za nyuma. Mtu anatishwa kwamba asioe, yeye hana uwezo, wakati uwezo ni wa kawaida tu. Anatishwa mtu asiende kuhiji Maka, hana uwezo, wakati uwezo ni wa kawaida. Milioni 10, 15 mpaka 20, ndugu zangu, si utajiri, pesa tu za kawaida. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kumiliki katika sisi. Mungu hajasema waende kuhiji matajiri tu peke yao, hajasema hivyo, tunamwongopea. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila. Man istataa, mwenye uwezo. Uwezo ndo kama tulivyosema, wamesema ni milioni 16, yani dola 6,000, milioni 15 labda na laki 4 hivi, dola 6,000, pesa za kiasi tu ambazo zinaweza kufanya mtu afanikiwe kufika hija. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kuna umuhimu wa kuwaondosha fikra ambazo zilipandikizwa, fikra mbaya za kiuongo uongo, fitna, fikra za kifitna, watu wasifanikiwe. Manake ukienda kwa hiji Baitullahi al-Haram, unarudi ile siku unarudi, kama hija yako imetakabaliwa hasa, basi wewe unakuwa kama siku ile uliotoka kwenye tumbo la mama yako, maghfuran lak, unakuwa umesamehewa. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea kila aliyehiji, Allahumma ighfir lilhaji waliman istaghfara lahu lhaju, Ee Mwenyezi Mungu, msamehe aliyehiji na umsamehe atakayeombewa msamaha na aliyehiji. Si jambo dogo, watukufu wa Islamu. Aliyehiji anasamehewa, na akimwombea msamaha mtu mwingine anasamehewa pia. Wana dhamana hiyo siku 40 baada ya kurudi kutoka Maka, si jambo dogo. Na kwa nini usisamehewe wakati ukiswali swala moja tu katika Baitullahi al-Haram kipindi kimoja sawa sawa na kuswali swala laki, Sheikh. Hadithi sahihi haina makala, Sheikh. Na ukiswali Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume, swala moja sawa sawa na swala 1000. Na Baitul Muqaddas, ule msikiti bwana mkubwa Katika mwezi huu wa Rajab aliitwa safari adhimu iliandaliwa, inaitwa Isra, al-Isra'u wal Mi'raj. Safari mbili hizo, al-Isra'u min Makka ila al-Masjid al-Aqsa, kutoka Makka mpaka kwenye Baitul Maqdis. Hiyo ndo safari ya kwanza ya hapa ardhini, kutoka Makka mpaka Jerusalem. Safari ya pili min al-Masjid al-Aqsa ila sab'i samawat, kutoka Masjid al-Aqsa mpaka mbingu ya saba. Sheikh, huyo ndio Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mambo mengi kaona, mafunzo makubwa makubwa kayaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Isra na Miraj. Na hasa hii swala tano hizi swala tano kenda kuzichukua mbinguni. Msafara huu maalumu uliandaliwa ili ende akakabidhiwe khamsu salawatin fil yaumi wal laila. Ukiswali swala tano shekhe, madhambi pia yanafutwa. Mathalu hadhihi salawati alkhams kamathali nahrin adhbin bibabi ahadikum yaghtasiluhu kulla yawmin khamsa marrat fahal yabqa min badanihi shay. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa hizi swala tano ni kama mfano wa mto wenye maji baridi matamu uliopita katika nyumba ya mmoja wenu, mlangoni kwake umepita. Kila siku anaoga mara tano katika mto huo. Anaweza kuwa mchafu mtu huyo? Jawabu lake hawezi kuwa mchafu. Basi ndio mfano wa swala tano zinavyofuta madhambi, Sheikh. Lakini madhambi madogo madogo, tuelewane vizuri hapa. Mizigo mikubwa mikubwa ufanye kazi nyingine, juhudi juhudi kweli kweli ufanye ya kumbembeleza Mungu mpaka akuelewe. Hapa dhambi ndogo ndogo, dhambi mikubwa mikubwa tena utajijua mwenyewe. Hatari sana Sheikh. Tena wengine wadogo wadogo tu, mtu ana miaka 20, 30, akikuhadithia alivyofanya unaogopa. Hata mtu mwenye miaka 70 hajawahi kufanya hayo mambo. Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wetu katika njia iliyonyoka, maanake ni balaa. Dunia imeharibika, watu wameharibika kabisa, na hao wazungu ndo wanatuletea formula zingine za ajabu za kishenzi, eti mwanaume amuoe mwanaume mwenzie, mwanamke amuoe mwanamke mwenzie. Unajua wana maana gani? Wana maana mtakuwa hamzai tena, alafu wao watakuja kuchukua miji yetu wanaishi, si wenyewe tushakufa. Maana tumebaki sisi. Sasa mwanaume kama mwanaume mwenzie, mwanamke kama mwanamke mwenzie, hamna kuwekana ujauzito hapo. Waliopo ndo hao hao, hawaongezeki. Mnakufa, wanakuja kuchukua miji yenu, wanakaa wao. Watu baya sana wazungu, hasa hasa wa Marekani. Hata mkikasirika stahimilini tu. Tunazungumza kwa sauti kubwa, maana wako nje huko Marekani. Hatari sana, watu baya sana Sheikh. Ndio maana Mungu analeta mabalaa duniani kwa sababu ya wale wale wa Marekani, wale watu baya Sheikh. Mwanamke utaona anamfuga mbwa Sheikh, basi huyo huyo mbwa huyo ndio anakuwa mumewe sometime kabisa.
kabisa, Sheikh. Sasa Mungu ataleta baraka katika ulimwengu, Sheikh. Kila siku tutayaona mabalaa hatujawahi kuyaona, na hii ni ahadi ya Mtume Muhammad. Ataleta magonjwa ya ajabu ajabu yasiyopona, mabalaa ya kila aina. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kuhiji Maka kuna faida nyingi, kama tutazihadithia hapa mpaka la asri, hata robo yake hatujafikia. Ndio maana Mufti wa Tanzania akatuhamasisha tuje mikoani kuwafikishia ndugu zetu Waislamu waelewe kwamba mwaka huu kuna mabadiliko ya ratiba ya mwisho wa kujiandikisha. Ukichelewa mpaka tarehe 15 Shaabani, wewe umefeli, Sheikh. Kwa hiyo unatakiwa ujiandikishe sasa hivi mapema, na tujiandikishe kwa wingi tu. Usifanye ubakhili, maana ubakhili bwana ni balaa. Mtu anafanya ubakhili mpaka kwa kizazi chake, watoto wake kabisa. Anakuja msikitini Ijumaa, anamwachia maagizo kabisa mke wake, Mama Kaundime, kama nilivyokuambia leo kilo moja tu, yaani mchele kilo moja. Mama Kaundime anamwambia baba Kaundime, sikiliza, watoto wako hawa wanaume watupu, watoto wa kiume wanakula sana, kilo moja haifai. Sikiliza mama Kaundime, mi wanangu nawafundisha tabu. Ah! Inna lillahi, ona balai tena wafundisha tabu. Wewe mbona mzazi wako hajakufundisha tabu ya namna hiyo? Hawafundishi tabu wala nini? Ubakhili tu. Anaona anaishiwa, anapungukiwa. Ukitoa fedha zako katika mambo ya kheri, Mungu anakuzidishia baraka. Kama hujapata hapa duniani utapata akhera, Sheikh, kabisa. Lakini Mtume kaahidi hapa hapa duniani utaanza kupata. Utaanza kushangaa watu tu. Watu wanashuka chini kiuchumi, wewe unanyanyuka. Si unafanya kazi ya Mungu bwana? Mwenyezi Mungu atuzidishie baraka. Watukufu wa Islamu, hija na kumtembelea Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa mtu wa kawaida ukimtembelea, Mtume anasema manzara qabra mayitin fakaannama zarahu hayya, mtu mwenye kutembelea kaburi la maiti yoyote yule, unamjua au humjui, umeamua kwenda kumzuru Muislamu mwenzio, kumfanyia ziara kaburini kwake, unaandikiwa thawabu kama vile umemtembelea yuko hai mwenyewe. Na wale wanaona, Sheikh, wanasikia mpaka sauti unapokwenda kufanya ziara. Aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zuru alqubura fa innaha tadhkiratun lil akhirah, yatembeleeni makaburi kwa sababu makaburi yanamkumbusha mtu safari ya akhira. Saidina Ali alichukua watu wawili watatu wakenda kutembelea makaburi. Walipofika wakatoa salamu kama kawaida, wakawaombea dua wale waliozikwa. Kisha Saidina Ali akaelekea makaburini, sura yake, mgongo wake akawapa wale waliokuja nao, akasema ya ashab almaqabir, enyi watu wa makaburini, inna buyutakum sukinat, majumba yenu mliojenga yale washaka watu wengine. Sikiliza vizuri habari hiyo. Wa amwalakum qusimat, na zile mali zenu zile mlizozichuma zile kwa juhudi kubwa zishagawanywa zile, kila mtu kashachukua chake. Wengine wamerithi haki yao, wengine wamechukua kwa mabavu.
Tena wengine hata huwapendi, lakini kwa sababu wanakuhusu wamekuja kuchukua. Jambo jingine zito zaidi, wa azwajakum tazawwajna min ghairikum, na wale wake zenu wale washaolewa na watu wengine. Kama ulioa mke mdogo ana miaka 15 20, watu washaoa tena. Hadha khabaru ma indana. Sayyidina Ali anasema hizi ndo habari tulizonazo hapa duniani. Fama khabaru ma indakum, nyinyi wenzetu habari zenu zikoje huko? Kimya. Thumma iltafat, kisha akageuka Sayyidina Ali akawaangalia wale waliokuja nao, akawaambia lau shaa Allahu an yaqulu laqalu, lau kama Mungu angetaka waseme kitu hawa wangesema hivi, inna khaira zadi taqwa, zawadi bora ya kuitumainia mtu ni ucha Mungu, si nyumba, si mali, si mke. Kwa hiyo tunatakiwa tujipambe kiucha Mungu. Kila mmoja katika sisi awe amejipamba na takwa. Hiyo ndio uitumainie, itakufaa baada ya kufa. Alafu shaitani na nafsi ni vitu viwili hatari sana. Shaitani na nafsi. Nafsi siku zote inamlaghai mwanadamu. Nafsi yako mwenyewe inakulaghai, inakwambia ukisikia msiba umetokea, nafsi yako inakwambia usiwe na wasiwasi bwana, hiyo bahati mbaya tu, we bado upo, bado upo. Pengine kama kesho, kesho kutwa unakuwa min ashabil qubur. Huyu bwana akasema neno kubwa sana huyu. Utatoa mawaidha dunia nzima shekhe, ila kaburini wewe ndo utasikiliza mawaidha. Kabisa shekhe, utasikiliza mawaidha vipi? Si watakuja Munkar na Nakir shekhe, mabwana wakubwa watakuja kukuhoji maswali shekhe. Kwa hiyo utakuwa msikilizaji, unasikiliza. Kama utakuwa na uwezo Mwenyezi Mungu akakujalia utajibu. Kama huna uwezo, yule dereva wetu kuna msemo wake anasema, anatufurahisha sana na mzee Abdul Jabbari hapa anasema, utasikia tu qalu. Basi watu wengine wanasemaje baada ya qalu? Inna lillahi. Alafu yeye anamalizia kwa kusema mara tu watu wanagawana majuzuu, yaani wanakusomea hitima kabisa. Ikipigwa tu ile qalu, baada ya kutamka hivyo utaona watu wanagawana majuzuu tayari, ndo hakuna kitu tena. Mungu atunusuru kaburini. Kaburini ni hatari. Wazinifu wasikilize vizuri maneno ya Mtume Muhammad, man zana bimra'atin mutazawwija udhiba fi qabrihi binisfi adhabi hadhihi al-umma. Ukizini na mke wa mtu shekh, ukiingizwa kaburini unapewa nusu ya adhabu ya ummati Muhammad, wewe peke yako. Mke wa mtu shekhe hataki kupa na kitita, kimbia shekhe, kaburini ni balaa hilo. Ukijiona bado upo, shughulika tu. Kama una uhakika kuwa upo au fi haraka, wewe endelea. Si utakwenda kujionea mwenyewe bwana, tatizo liko wapi? Hatari ndugu zangu, hii dunia inadanganya sana. Dunia inatudanganya, nafsi zetu zinatudanganya, Ibilisi anatudanganya. Ibilisi ya kazi yake kudanganya watu tu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akampa jina maalum, anaitwa Al-Gharur, mdanganyifu. Kazi yake kudanganya watu tu, anaitwa Al-Gharur, mdanganyifu mkubwa yani. Yeye kazi yake kuwadanganya tu watu.
Anaweza kwenda mpaka kwa mke wa mtu akamwambia, sikiliza bwana, wewe mumeo unajua anakutesa sana. Kuna jamaa kule anakuhitaji kweli, hebu msikilize kwanza, yule anakuelewa ujue. Ibilisi huyo. Siku hizi vijana wana maneno matamu shekhe. Aruki mwanamke shekhe. Wanakunjuka kweli kweli, wana maneno matamu tena, anamwambia kwa upole kabisa, ujue wewe dada, mimi wewe tatizo wewe hujaelewa, mimi nimekuelewa. Kamuelewa. Atamsifu kwanza, alafu ndo atamwambia nimekuelewa. Unafikiri atachomoka hapo? Huyo Mungu mwenyewe ukimsifu alafu ukimwomba haraka haraka anakupa. Fahamu bwana. Wewe unasema kiumbe. Mungu mwenyewe unamsifu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Unafikiri nani ana sifa hizo? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, alafu baadaye ndo unamuomba. We hivi, we hivi, we ndo bwana mkubwa kabisa kabisa, we ndo umemiliki siku ya kiyama, we sijui nini. Anakusikiliza ukitaka kumwomba, ukimwomba anakupa haraka shekhe. Anajua ananijua mimi kama ndo Maliki yaumiddin na nini, mimi ndo Arrahman Arrahim, ananijua. Basi anatoa tu, nakupa. Mungu hana khiana bwana, kama binadamu. Maana binadamu akikuona umepata hakupi tena. Wewe si unayo, wewe si unayo. Hatari binadamu sasa. Lakini Mungu anasema fasaluni fa inni uti akthara mimma yatlubuhu sail, niombeni mimi natoa zaidi kuliko vile anavyoomba muombaji. Wewe unaweza kumwomba mtoto, unaweza kumwomba mke, basi yeye anakupa mtoto na mjukuu. Sijui mnanielewa watukufu wa Islam. Unaweza kumwomba kazi, yeye akakupa nyumba na gari. Kazi anakupa na nyumba na gari. No? Kwa hiyo Mungu anatoa kwa ziada, ila binadamu akiona umepata kidogo, akupi shekhe. Sasa Mungu subhanallah, tuseme subhanallah. Mungu katakasika bwana, hawi kama binadamu. Watukufu wa Islam, tunasoma katika Barzanji siku zote kwamba wayakusuru lkhutba aljumuiya sallallahu alayhi, wayakusuru lkhutba aljumuiya. Mtume alikuwa akizifanya khutba za Ijumaa fupi fupi, kwa sababu watu wapate kufanya mambo mengine. Kwa hiyo tukiongea sana watu wengine wanafeli. Labda tunifanye zoezi moja hapa, watukufu wa Islam, siku ya Ijumaa ndo siku kubwa, ndo siku ya Idi. Na kuombeni nyinyi Waislamu. Nimeona mimi vile vikapu, alafu nikawaona hawa jamaa wanahesabu zile pesa, miji ya jamaa zetu Mwanza, wote ndugu zetu hao. Wasukuma au Nyamwezi, jamaa zetu hao. Mkiona mmechoka nendeni tu, Wasukuma na Wanyamwezi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kila mmoja katika sisi ulicho nacho, hatukupangii ulete sijui laki milioni, hasha wakalla, chochote ulicho nacho ulete hapo kwa ajili. Afadhali ningetoa nusu ya hiki ninachokimiliki mfukoni hivi sasa, na laki nzima. Wale jamaa wamesema yoyote ningetoa, basi afadhali ningetoa nusu, hata 50,000 ningetoa. Unalalamika, lakini wakati huo tayari safari ya akhera. Jazakumullahu khairan.
Hapa chenji inarudi. Wale ndugu zetu wa damu wale, akisema toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu atakujazi. Basi ukitoa 10,000 ukisimama na ngoja chenji, bwana mkubwa anakuuliza unamuomba chenji bwana? Basi anasema basi basi. Lakini Muislamu atangoja chenji mpaka baadaye apate chenji yake aondoke. Huku tunarudisha chenji. Wale jamaa wale ndugu zetu wa damu wale wana nidhamu wale, sema dini yenyewe ndo haieleweki vizuri, lakini wana nidhamu kweli kabisa. Sisi tunasema dini yenyewe haieleweki vizuri kwa sababu Mungu kashatuambia ndani ya Qur'ani, inna dina inda Allahi inna dina inda Allahi al-Islam. Kashatuambia kabisa wa. Jazakallahu khairan. Mwenyezi Mungu awatizame watu wote waliotoa sadaka zao, awazidishie kipato, na wale ambao hawakutoa kwa kuwa hawana, Mungu awajalie wapate, na Ijumaa ijayo waje kutoa. Na wale ambao hawakutoa kwa ubakhili, Mungu azitakase nafsi zao na ile balaa la ubakhili. Maana ubakhili ni balaa. Kama nilivyokuambieni, mtu anamnyima chakula mkewe na mwanawe, vile wakikonda anasema watoto wangu sasa hivi wote wamekonda na mke wangu wale wacha Mungu sana sasa hivi. Inna lillahi. Kumbe anafanya ubakhili, wale hawali chakula cha kutosha ndio wanakonda, alafu anawakejeli wacha Mungu wamekuwa. Kwani kukonda ndio ucha Mungu? Au kuvaa kanzu yenye viraka 77 ndio ucha Mungu? Kama tulivyosema mwanzo, eleweko baya. Wakati mwingine tunaelewa vibaya maneno ya mashekhe. Mashekhe wakifundisha darasa zao, tunatakiwa tuwe makini kweli. Tunaelewa vibaya. Yaani ukiambiwa usioe mpaka uwe na uwezo, wewe unajua umeambiwa usioe mpaka utajirike. Ukitaka kwenda Maka lazima uwe na uwezo. Wengine wanaelewa huruhusiwi kwenda Maka mpaka uwe tajiri. Hasha wakalla, hakuna kitu kama hicho. Utukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubairi bin Ali. Tunamtaja taja sana kwa sababu sisi wengine tulikuwa maadui wa BAKWATA. Tulikuwa maadui wa BAKWATA, lakini Sheikh Abubakar Zubeiri kafanya kila hikima mpaka tumemwelewa na tumeielewa BAKWATA. Si jambo dogo hilo, inafaa kumwombea dua hasa leo Ijumaa. Inshallah tusome suratu Sharhi moja, Alam Nashrah, tumfanzie dua Mwenyezi Mungu amtie nguvu zaidi. Alam Nashrah moja tumsomee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Hiyo inatosha kabisa, suratu Sharh hiyo, sura kubwa hiyo. Wanawachuoni wameandika katika vitabu vyao mbalimbali. Ukiisoma hiyo mara 102 ndio hesabu ya hurufi zake. Ukiisoma mara 102 hiyo inaondosha zohal, manuksi yote inapotea na baraka zinakuja za Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kusoma Qur'ani unaenda kwenye tunguli na ndumba. Kweli tunguli itakusaidia nini shekhe? Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Alikuwa anamliwaza Mtume. Wewe ukiyasoma haya, wallahi Mungu anakukidhia haja yako. Suratu Sharh. Ukiangalia wanawachuoni walivyopita pita kuhusu sura hii, labda hiyo 102 ingekuwa unapiga kila siku. 102 nini bwana? Watu wanapiga 12,000 bwana, itakuwa 102. Sasa wewe soma 102 Alam Nashrah, uone mambo yake. Kila siku utakuwa unasoma 102, sababu inaondosha matatizo mengi. Hata wale watu waliokusahau utaona wanakukumbuka. Mtu kakusahau miaka 10 utaona ghafla tunakupigia simu. Wewe jaribu. Ndio maana mashehe wanaandika katika vitabu vyao mujarrabun mujarrabun, imejaribiwa na ikaonyesha matokeo. Suratu Sharh unafanya mchezo ni Wamakonde wenyewe wanajua Suratu Sharh. Sema wakati mwingine watashindwa kuielewa tu lile jina sharhu, ila ukiwaambia Alam Nashrah wanaelewa. Kumbe Suratu Sharh Alam Nashrah, tunaijua Wamakonde. Shekhe wao akisema someni Ikhlasi tatu, Ikhlas Ikhlas Ikhlas, wapi na wapi shekhe? Qul huwa Allahu, walipotajiwa kumbe Ikhlas Ikhlas qul huwa Allahu, wakaelewa. Basi hayo ndo ufundi wa Mwenyezi Mungu, makabila hayo ufundi wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kaumba watu wa kila aina tofauti, mambo mbalimbali tofauti. Huo ndo ufundi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila mimi nakuhimizeni kuoa tu, sio kukaa tu na mke mmoja unakuwa kama ndugu zetu wa damu bwana. Ndugu zetu wa damu unawajua? Wakristo ndio nakaa na mke mmoja. Wewe ukikaa na mke mmoja mpaka kufa unawaiga ndugu zetu wa damu. Hata ukikasirika stahimili tu. Uwezo nao utaki. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nataka kuirudisha maiki hii. Jazakumullahu khairan. Kidogo afadhali kidogo au
Tumepata 97 na 150.
97 tena. Basi ifikie angalau laki Sheikh. Basi 3,000 bado 3,000 kutimia laki. Atoe mtu hapo 5,000 hapo itimie laki. Wewe ndio utakuwa umefanya jambo kubwa kweli kweli. Sio kwamba wale waliotoa mwanzo hawalipwi, watalipwa, ila wewe utatizama na jicho la huruma. Mungu atakutizama kwa huruma. Ndio utoe sasa 5,000, 3,000, 3,000 hiyo hiyo au 5,000, toa kwa ajili ya Mungu. Jazakumullahu khairan. Mungu akujaze kila la kheri baba.
Ndio nyingine nakuja.
Jazakallah. Mungu akujalie kila la kheri baba.
Umeangaliwa bwana kwa jicho la huruma
Wewe ushatizama kwa jicho la huruma.
na mwingine huyo. Wanapenda.
Allahu akbar, takbir. Mwenyezi Mungu awatizame jamaa zetu hao kwa jicho la huruma.